Gabo, mambo vipi bro?
Eh bwana, poa brother.
Umeonekana unatumika kwenye movie hivi. Tofauti na movie yako, mtu anaweza kukuchukua kwa gharama gani ili ushiriki movie yake, au kipi kipaumbele chako unaangalia kwanza kushiriki kwenye movie ya mtu mwingine?
Na ukiachana mbali na production, tunaangaliaga mswada, ile script yenyewe. Umenifahamu? Kwa sababu script ndo story, na story muda mwingi huwa ndo inamshusha mtu na kumpandisha mtu. Umenifahamu? Sasa kuliko kuanza kuweka pesa mbele kwamba mi shilingi na nakubali kwa bei hii, kuliko kuanza kutaja gharama, kwa tunakuwa tunaangalia script yenyewe inasemaje. Tutoka kwenye script tunakuja kwenye production, kwa sababu lengo ni kuwa unatembea hatua za kwenda mbele, sio kutembea hatua za kurudi nyuma. Umefahamu? Kwa hiyo thamani, mtu akikupa shilingi 100,000 yenye thamani ni bora zaidi kuliko milioni yenye masimango. Yeah.
Okay, na tofauti na hivyo ni movie gani ya gharama ambayo tayari ushacheza either kwa kitoka kwa kipindi chako ambacho umekuwa ulilipwa gharama nzuri na ukafurahi?
Movie ambayo nimeshirikishwa nikalipwa gharama nzuri ni movie ya Ray, nakumbuka Ray Kigosi, VIP. Na
Na gharama zake zilikuwa zinacheza kwenye bei gani?
Si vyema kuzitaja, lakini tulifikia milioni 7.
Milioni 7. Si ni ngapi?
Sasa kwenye sini hapo ndo mtihani hapo, lakini nakumbuka kama 10 na kitu hivi, kwa sababu kama nilikuwa support character. Yes.
Okay, kwa sini nyingi ulishiriki.
Yes.
Sawa, tofauti na hilo hapo. Hivi karibuni tumeona kuna picha inaendelea ambayo Wema Sepetu umefanya naye kazi. Wema Sepetu pia ameonyesha mwanaume ambaye anadai yeye ndio mwanaume wake wa ndoa atakaye kuja kumuoa. Kwa kipindi wakati tunafanya naye kazi, zilishawahi kutembea nyingine, huenda wewe ulikuwa unatoka na Wema. Comment yako ni ipi kwa kile ambacho alikiposti Wema Sepetu hivi karibuni?
Mimi nakuwaga mzito sana hasa kujadili kwenye vitu vya kupuuzwa. Kwa sababu yani kwangu vitakuwa vinaniletea nini? Hilo swali langu la kwanza. Kwa nakuwaga mzito sana ni kujadili kitu ambacho naona kwangu mimi hakitaniletea chochote, na kuwa mzito kuanza kukijadili, kwa sababu mimi na sifa, mimi ni mwalimu by professional. Kwa hiyo huwa napenda kuingia deep sana. Sasa nikianza kuingia swali lile, unafahamu, unaweza ukajikuta unamtoa mtu akili, ukajikuta unafanya hivi na hivi, kwa hiyo mwisho siku akakuchukia, unafahamu, lakini kumbe ulikuwa unamjenga. Kwa hiyo bora kabisa usifanyaje, usilijadili lile.
Okay.
Kwa sababu kujadili kitu ambacho, yani kujadili mjadala ambao mtu mwenyewe ameshindwa kutatua matatizo yake, wewe ukajadili naye, mtihani wake unakuwa mkubwa sana brother.
Unahisi Wema ameshindwa kutatua matatizo yake?
Ndio unaona tukienda huko mwisho wa siku tunaonekana kama unamtukana mtu. Kwa hiyo bwana, mbona ulinitukana bwana, inakuwa kidogo mtihani.
Okay, lakini unahisi ni wakati wake sahihi wa kuolewa sasa?
Swala la kuolewa inawezekana likawa la mtu binafsi mwenyewe, kwamba kuna mtu mwingine anaona amezaliwa kwa ajili ya kuwa baraka kwa watu, mimi sitaki kuolewa. Kama mtu alivyokuwa ameamka akasema mimi sina dini, hayo ni maamuzi yake. Lakini ukirudi kwa wadau kama sisi wananzengo, unaweza kusema bwana, umri wako bado au tayari, bwana huyu amechelewa, fahamu vizuri bwana, yes. Lakini sasa tunaweza tukamwachia mwenyewe bwana, yeye mwenyewe. Kwa mfano mimi unaweza kuniuliza nikasema da, umri wake saizi ni sawa kuolewa, lakini yeye akiulizwa sasa mimi sikuzaliwa kwa ajili ya kuolewa.
Okay.
Unaona sasa ikawa mnapishana kidogo, yes.
Sawa, tumalizie. Kipindi mlivyokuwa karibu aliwahi kukutajia sifa hata tatu za mwanaume ambaye anatamani aje muoe?
Sikuwa naye deep sana, unajua mimi nilikuwa niko na Wema, lakini sikuwa naye deep sana kwa ajili ya kuongea vitu vyake person, sababu nilikuwa naogopa baadhi yao. Kujua ukiongea na mtu vitu person, inawezekana akawa anataja vitu ambavyo wewe unavyo, ukajikuta unaweza kumsaidia, ikawa mtihani. Kwa hiyo nilikuwa niko busy na kazi tu, nikafanya naye kazi tukamaliza, yakaisha.
Akipenda yeye kuolewa, unatamani aolewe na mwanaume wa aina gani?
Mwanaume nawe ambaye anaweza kuwa msaada kwake.
Okay.
Yes.
Awe na nini na nini?
Sio haraka kutaja, lakini mwanaume ambaye atakuwa msaada kwake, sababu maisha yanategemea na side A, side B, kusapotiana. Wewe unapata vitu gani kwa huyu na yeye anapata vitu gani kwako. Kwa hiyo mkivichanganya mnaweza kuwa mnaondoka kwa pamoja. Kwa hiyo siwezi kumtajia tu moja kwa moja, mnifahamu vizuri. Pia inawezekana ikawa namuingilia kwenye maisha yake person.
Kushukuru sana kwa timu yako.
Bwana, shukran brother.
Asante.